Usilazimishe kuishi na mtu ambaye hakupendi kwenye maisha yako. Pengine mwenzi wako umeanza kumuona kabisa ameanza kuwa kinyume, ameanza kuwa tofauti na namna alivyokuwa mwanzo. Usimlazimishe. Hebu naomba usikilize kisa hiki na kusimulia. Kabla hatujaendelea, kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, hebu bonyeza subscribe ili uwe mwanafamilia na utakuwa unapata taarifa zetu, unakuwa wa kwanza kabisa na kila update ambazo tutakuwa tunazituma katika chaneli yetu. Aya, tuendelee. Usilazimishe. Unajua kwa nini nakwambia? Sikiliza kisa hiki. Mtu mmoja aliwahi kumpenda mwanamke, lakini hakuweza kumwambia kwa sababu alikuwa na hofu nyingi kwake. Walikuwa wakisali kanisa moja. Alishindwa kumwambia, lakini alimpenda sana kiasi kwamba kuna wakati alikuwa akikaa chumbani peke yake, anajifungia, analia, anampenda. Na hii ilipelekea pale ambapo alichumbiwa na mtu mwingine. Alikuwa anampenda ndio, lakini alikuwa anafahamu kabisa kwamba kuna tetesi atachumbiwa muda si mrefu. Kwa hiyo alichumbiwa yule binti. Lakini wakati binti anachumbiwa, baada ya muda kidogo aliamua kumshirikisha yule kijana ambaye alikuwa anampenda, lakini hakuwahi kumwambia. Namaanisha kwamba binti aliwahi kupendwa na kijana, lakini bila yeye binti kufahamu kwamba ninapendwa. Hakuwa anafahamu chochote binti. Kwa hiyo binti alichokifanya, alikwenda kumshirikisha huyu kijana bila kujua kwamba na huyu kijana pia ananipenda, na akamwambia kwamba kijana, mimi nimechumbiwa na kijana fulani, lakini sijajua kama ni mapenzi ya Mungu. Hebu naomba nisaidie kwenye maombi, tuliweke hili swala kwenye maombi ili niweze kujua kama ni makusudi ya Mungu au la. Sasa huyu kijana, kumbuka, anashirikishwa na mtu ambaye anampenda, lakini huyu binti hafahamu kama anapendwa na huyu kijana. Huyu kijana alikubali moja kwa moja kwamba okay, sawa, tutakuwa pamoja kwa maombi. Walikuwa wakisali kanisa moja, na huyu kijana hakuwa na chochote kabisa, hakuwa na kiwanja, hakuwa na pesa, hakuwa na mali, yani hakuwa na chochote kile. Pale kanisani ni kama vile alikuwa anafugwa tu, maana hata kulala kwake ilikuwa ni kanisani, kuamka ni kanisani, kula na kula kwa mchungaji, na si mtoto wa mchungaji. Kwa hiyo alikuwa ni kama anatunzwa tunzwa pale. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anafanya huduma sana za kanisani mara kwa mara. Lakini huyu binti alichumbiwa na kijana ambaye alikuwa na nyumba, alikuwa na pesa, yani ni tajiri tu kwa ufupi. Sasa huyu binti anamfuata kijana, anamwambia naomba tufanye maombi, uniombee, nimekushirikisha hili swala, sijajua kama ni mapenzi ya Mungu. Huyu kijana wakati anashirikishwa, kusema ukweli hakuomba, ila alimpromise, alimwahidi kwamba tutakuwa tukiomba, nitakuwa nikikuombea, tutakuwa tukiomba pamoja. Siku zimeenda, siku zimeenda, siku zimeenda. Huyu kijana anamwahidi tu binti, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, lakini haombi. Mpaka miezi 6 ikapita. Baada ya miezi 6, huyu binti akamwambia kijana, sasa kijana, mimi naona tu nikamwambie huyu kijana, nikampe jibu aliyenichumbia. Huyu kijana alitaharuki sana. Sasa hakumuuliza anaenda kumpa jibu gani, hakutaka kuuliza chochote. Lakini wakati wakiwa kwenye maongezi, binti akasema kwamba mimi nampelekea jibu na lakini sitakwenda peke yangu kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, kwa hiyo naomba unisindikize. Huyu kijana alikubali, akaenda, anamsindikiza. Kumbuka hajui anakwenda kuzungumza nini na kijana, anaenda kumpa jibu gani yule kijana. Kwa hiyo akamsindikiza akiwa hajui pia, hajamuuliza yule binti kwamba unaenda kumpa jibu gani. Baada ya kufika pale, wakakaa, wakanywa soda.
Yeye huyu kijana aliyemsindikiza akachukua soda yake akaenda pembeni, akaenda kukaa, akawapisha, lakini akiwa anawaona akawapisha. Wameendelea na mazungumzo yao pale, wameendelea na mazungumzo yao pale. Mara yule kijana aliyepelekewa jibu akaanza kulia. Kumbe ameambiwa kwamba mimi naona utafute mwanamke mwingine, kwangu si mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo yule kijana alipewa lile jibu. Sasa huyu kijana ambaye kajitenga pembeni, kawaacha wazungumze, akawa anamuona kijana mwenzie analia, ikabidi asogee. Vipi, kulikoni? Unaendeleaje? Yule kijana akasema moja kwa moja, mimi nilikuwa na matarajio makubwa sana. Huyu binti nilipoweka matarajio makubwa sana, lakini sasa hivi na hivi imekwenda imerudi. Niliahidi, niliweka 100% kwamba atanikubali, lakini tayari mambo yameshabadilika. Akaomba, naomba unisindikize niende dukani nikanunue vidonge vya usingizi. Kwa hiyo huyu kijana alichanganyikiwa mpaka kaomba apelekwe dukani akanunue dawa za usingizi. Alienda akanunua dawa za usingizi, walimsindikiza wakiwa watatu, kijana, binti na huyu kijana ambaye ameambiwa ukweli kwamba haitawezekana. Aliponunua vidonge alikunywa hapo hapo wakiwa wanamuona. Baada ya hapo huyu kijana akamsindikiza tena binti kanisani, na huyu kijana naye akarudi kivyake nyumbani. Baada ya miaka 25 mbele, huyu kijana alishajitosa sasa, akamuomba mahusiano huyu binti na wakawa kwenye mahusiano. Kumbuka hakuwa na chochote na yule alikuwa na mali. Baada ya miaka 25 huyu kijana alimuona huyu jamaa ambaye aliwahi kumsindikiza, aliwahi kuambiwa kwamba haitawezekana, naomba tafuta tu mwanamke mwingine, si mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo alimuona mbali, akamwita, wewe si ndo yule jamaa ambaye nilikusindikiza kwenda kununua dawa za usingizi? Akakumbuka, ndo mimi, siku hizi maisha yalishaenda hivi. Walikutana eneo fulani baada ya miaka 25. Mimi mali zangu tayari sina chochote, yani zilishauzwa, nilifukuzwa kazi, maisha yakabadilika kuanzia hapo mpaka leo hii. Yule kijana akamkaribisha. Alipomkaribisha ndani, akamwandalia chakula wakala. Lakini baada ya miaka miwili tena yule kijana akafariki. Kwa hiyo alikuja tu akasikia yule kijana ambaye nilimsindikiza akanunua dawa na yule ambaye nilimpokea hapa nikamkaribisha ameshakufa. Kwa hiyo alifariki. Nachotaka kukuambia ni hivi, usilazimishe mahusiano, usilazimishe. Tafuta hiari, angalia kwamba je, haya ni mapenzi ya Mungu au ni mapenzi yangu? Hakikisha unaruhusu mapenzi ya Mungu yawaongoze ndani ya mahusiano yenu, na wala si mapenzi yenu yaongoze mahusiano. Hakikisha mapenzi ya Mungu yanaongoza mahusiano yenu, na wala si mapenzi yenu kuongoza mahusiano yenu. Kumbuka wewe dada, wewe kaka unayekataa kumwoa huyu, wewe dada unayekataa kuolewa na huyu kisa hana mali, hana chochote, eti hakutoshi, eti sijui nini nini. Kumbuka kwamba ipo siku atamiliki vitu ambavyo hukumdhania. Na huyo unayemkimbilia, wewe dada unayemkimbilia huyo mwanaume ambaye ana kila kitu, pengine maisha yake ni maisha mafupi, pengine atafukuzwa kazi, pengine ataugua, atafariki, pengine ujane unakusubiri. Kumbuka huyu dada baada ya kwenda kumpelekea jibu kwamba pengine si, mimi naona si mapenzi ya Mungu. Hebu jaribu kuangalia ujane ulikuwa unamuita njoo njoo, ujane baada ya miaka 28 unamuita njoo, lakini aliomba akaona hapa bila shaka si mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo be careful, jua ni nani unatamani kuingia kwenye mahusiano naye. Omba mapenzi ya Mungu yawaongoze na wala si mapenzi yenu kujiongoza. Health, life to you.